Huyu ni Christine Ongare akiwa mazoezini kujiandaa kwa mashindano ya siku za mbele. Anasema huu sasa ndio mtindo wake wa maisha. Alipata ujauzito akiwa na miaka 12, kitu ambacho kitasababisha yeye kuacha masomo. Alijaribu vitu vingi tu siku za nyuma, ikiwa ni pamoja na soka ya wanawake, lakini mwishowe aliangukia kwenye masumbwi.
Teenager wenye wako saa hizi wengi, mi kulingana na maisha nimelelewa mtaa, hawa wanaona ni kama ni fashion. Because unapata ni kama wana compete. Utapata maybe friends, because mimi nyakati yangu ilikuwa ni mimi peke yangu, whereby ilifika time mpaka the same wenye tulikuwa nao walikuwa wananimock. So ilikuwa so hurting, but kwa saa hizi sioni ni kama wanaona ni kama big deal. But ile kitu yenye naweza waambia, kupata mtoi kwa ule mwenye maybe alijipata kwa situation yenye mimi nilijipata ndani, hiyo si mwisho, na hata haiwezi kuwa mtoto peke yake. Maybe life kuna venye imekupeleka na hukuwa unatarajia. Ile kitu unafaa, kitu ya kwanza nimekuja kuamini ni ukikaa kwa wale marafiki wenye umelelewa nao hauwezi kugrow.
Ni kutokana na wazo na kubadilisha marafiki na kujenga msingi wa maisha ya usoni ambapo Christine amekuwa akifanya bidii zaidi. Mamake mzazi aliyechukua jukumu la kumlea mtoto wa Christine naye sasa anasema anafurahia matunda ya bintiye.
Nimefaidika kwa sababu kama sio Christine, unajua wakati ule nimekuwa nikisumbuka, nilikuwa naambia Mungu, najua unaweza kuamrisha mtu from nowhere akuje anibless, hata kama ni kuninunulia kakitu, at least aninunulie nikae nikiwa na amani, niendelee tu kukuabudu. Na kweli Mungu ni mwaminifu, alisikia, alijibu majibu maombi yangu.
Akiwa sasa na umri wa miaka 27, Christine amecheza ndondi katika mataifa mengi akiwakilisha Kenya, uzani wa fedha na pia flyweight. Amekuwa akishiriki ubingwa ndondi za wanawake Africa, mashindano ya dunia, kushinda shaba katika michezo ya madola mwaka 2018 na hatimaye mwaka huu alipotimiza ndoto yake kuichezea Kenya katika Olimpiki mjini Tokyo.
Kitu ya kwanza nimefurahia sana kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu baada ya Elizabeth kunipatia bendera. Although haikukuwa friendly kwa sababu ya corona, hatukuweza kushuhudia vitu vingi ambavyo ile story huwa tunaambiwa Olympics inakuanga hivyo.
Kocha wa timu ya taifa Musa Benjamin ambaye amekuwa akimfunza Christine ndondi anaeleza zaidi.
Wakati nimeona akiwa down, nafikiri ni katika mashindano haya ya Olimpiki. Ilipofikia raundi ya pili, ikawa game plan na strategy ambayo tulikuwa tunataka ku apply haiku work. Ndio mara ya kwanza kwangu mimi yeye mwenyewe kuja kwa kona na kuniambia, "Coach, imekataa kuingiana," hata akawa na machozi. So ilikuwa ni lazima nimrudishe katika ile hali ya kumuonyesha kwamba bado kuna raundi nyingine moja na aendelee kufanya bidii na kufuatilia maagizo, ataweza kujiakilisha vizuri katika mashindano hayo.
Vitongoji duni ambavyo Christine Ongare amekulia huko Nairobi vimesheheni idadi kubwa ya wasichana ambao wamepoteza mwelekeo, baadhi yao hushindana hata katika maisha ya anasa. Ndoto yake Christine ni kuwasaidia na kubadilisha maisha yao eneo la Nairobi na Kenya kwa jumla. Anafuata nyayo za rafiki yake wa dhati Elizabeth Andiego ambaye aliwahi kuwakilisha Kenya katika ndondi za michezo ya Olimpiki. Hii ilikuwa ni London mwaka 2012.
Nasema sahi ametia bidii sana, amejikaza, nasema ame gain experience. Si Christine mwenye nilikuwa naye back to 2008 2009.
Kwa mujibu wa shirikisho la ndondi nchini, Boxing Federation of Kenya, mabondia zaidi ya 400 wamo kiwango cha amateur. Miongoni mwao ni mabondia wa kike kama vile Christine Ongare.
Sisi tunajaribu sana hawa mabondia kuwahimiza na kuwatuza, kama vile Kukiwa na mchezo ambaye uko hapa, unapata kwamba BFK inajaribu vilivyo mabondia wote chini ya uongozi wake Jamal, kwa sababu Jamal amefanya kazi kubwa sana ya kwamba anahakikisha michezo yote inafanyika bila tatizo la fedha.
Akiwa hapa nyumbani, baada ya kazi ya kutwa au kushiriki michezoni, yeye hujiunga na mamake mzazi katika sala na kupokea baraka za mzazi. Josephat Kioko, VOA kutoka Nairobi.